Niongezeni microphone tufanye jambo hili haraka. Nimesema angalau watu 10, najua tumeshachelewa kule. Napewa taarifa hapa mkoa wa Mbeya wanalalamika, na kule tuna mikutano karibia mitano si mingapi. Lakini hapa tunaonja tuone. Tunaichukua serikali yetu ya mkoa tunaipeleka maabara ili tuone tuna ugonjwa.
Yupo kuongea naongea unaongeje?
Aya, mama yangu kwa wapi?
Niko hapa.
Ah, twende kazi.
Nashukuru mlezi kwa kunipa hii nafasi. Mume wangu alienda kwa mtu akazima, akamlipa hela yote, akawa wamekubaliana kuwa na hela ya riba, lakini pia kwenye ile hela kulikuwa na hela ya mtaji na riba. Alifanikiwa kumlipa hela yote, ikabaki hela ya riba shilingi milioni 5. Baadaye akakwama kwenye shughuli zake. Akamfuata yule mtu akasema nimekwama, ninaomba unisaidie. Akasema nitakupa muda. Baadaye yule mtu alimpeleka mahakamani, akasema riba yangu imezaa, imefikisha milioni 25. Akasema hivi sina uwezo milioni 25. Badala yake mahakama
Waliandikishana. Waliandikishana.
ndio akasema ndio.
Wakapeana na mkataba. Mkataba kwa anasemaje?
Baadaye wakapeleka,
Mkataba aliosaini mume wako wakati anachukua pesa yule mtu, unasemaje?
ulikuwa kurudisha pesa yote na pamoja na riba ya milioni 5.
Na asiporudisha hiyo pesa yote anafanyaje?
Ilikuwa asiporudisha hiyo pesa, walikubaliana kwamba atarudisha pesa, lakini hawakuambia kwamba asiporudisha pesa kitakuwaje.
Ule mkataba unao?
Ndio.
Naomba utupatie afu tupate mtu mmoja asome. Mimi nachotaka pia sasa, jamani, hapa tumeomba atoe mkataba tuusome. Bango nasoma au nisome mkataba? Jamani, Mbozi vipi? Lazima ufahamu kwamba ukipewa nafasi ya kuongea, ungepata fursa ya kuongea, ungetamani usikilizwe na upewe majibu yako, si ndio? Sasa kama unavyotamani wewe ufanyiwe, tamani basi na mwenzako atendewe hivyo. Haitakuwa na maana unasikiliza watu 10 alafu unajibiwa wawili unaondoka. Twende mmoja baada ya, anasema ni heri kukawia.
Mheshimiwa Samani, sijaona kwa haraka mkataba, ila na hukumu ya kesi ya mahakama ya mwanzo tulipoenda.
Sisi hatuwezi kuelewa hukumu kama hatujaelewa makubaliano. Kwa mkataba hauna ule aliosaini mume wako.
Sijauona mheshimiwa.
Haya basi wewe inabidi nikuachie DC.
Sawa, asante.
Sawa?
Asante.
Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Mbozi hapa, pia huyo aliyekopesha lazima, yuko wapi? Yuko hapa. Yule aliyekopesha na kuweka na riba lazima iwe ni kampuni iliyosajiliwa na inatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu hilo jambo la wenyewe lazima tuelewane. Hapa nilitaka niupate ule mkataba tuupitie, na mimi kwenye timu yangu na wanasheria kibao tu. Wako vijana wazuri wameamua kujitolea, wako kwenye msafara huu. Tena wana law firm zao kubwa tu. Na washawahi kumgaragaza mwanasiasa mmoja hivi wa chama fulani hivi. Kwa hiyo nitamani waupitie ule mkataba, alafu pale tutagundua aliyekopesha naye ana sifa za kukopesha, aliyekopesha naye ana mamlaka yapi ya kuweka kiwango cha riba, aliyekopesha naye analipa kodi serikalini, na makubaliano yao ya kwenye mkopo ukishindwa kulipa hatua gani ifate. Alafu tunaangalia wakati wanaingia huo mkataba walikuwa na uelewa pamoja au walikuwa under influence. Alafu mwishoni tunaamua, si ndio? Mambo haya bana marahisi sana kama Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kwa hiyo mama yangu, nafikiri mkuu wa wilaya hivyo vigezo vyote ataviangalia, sawa?
Haya, mzee wangu hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.